Watu wako Bwana, kupitia hii madhabahu Bwana, umekomboa watu wako Jehova. Sio sisi Bwana ambao tumetenda, lakini Baba ni nguvu zako, lakini Baba ni ukuu wako. Tunakupigia makofi Bwana, asante na vigelegele, ikiwa ni ishara ya shukrani, maana isingelikuwa ni nguvu zako, isingelikuwa ni neema yako, isingelikuwa Bwana ni nguvu zako, msaada kama huyo Bwana haungelipatikana mahali hapa. Imegharimu nguvu zako, imegharimu neema yako Bwana. Wakati huu Bwana, tunaenda kusikia neno lako, ninaomba Baba ukatendeke mtumishi wako, ninamkabidhi mbele zako Bwana, ninaomba ukamtumie Bwana kulingana na nguvu zako Bwana, ninaomba Baba kufa na maroho yote ya shetani Bwana, ambayo shetani anaweza akaituma kupinga kile ambacho umeandaa. Jehova Mungu, hiyo maroho ninaiharibu na moto, ninaiteketeza na nguvu zako, wacha akaachilie neno lako kulingana na mapenzi yako Bwana, nayo maroho yote ya shetani ambayo imeinuka Bwana, wakati neno lako linaendelea, hayo maroho Bwana, katika jina lako Yesu tunaiteketeza na moto, tunaiharibu na nguvu zako katika jina lako Yesu Kristo. Maandiko yako inaniambia wakati ambapo Bwana watumishi wanaweka neno ndani ya vinywa vyetu, naye shetani huja anaiba mawazo ya watu wako, lakini siku ya leo tunawatangazia ya kwamba hawana nguvu, hawana mamlaka, hawana uwezo Bwana, wameshindwa na nguvu zako katika jina lako Yesu Kristo. Neno lako Bwana ni neno upanga, linabomoa, linaharibu kila mikakati na ngome za kuzimu. Ninaomba Bwana kupitia neno lako Bwana jidhihirishe na jitukuze, na ni katika jina lako Yesu tunakupigia makofi mbili, ikiwa ni ishara ya shukrani siku ya leo. Katika jina lako tumekuomba Bwana na tumekuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wakati wa neno. Salimia mwenzako, mwambie kaa makini, usikize neno. Muulize kama uko tayari kusikiza neno la Mungu. Nataka utayarishe mikono yako, tumkaribishe Pastor Peter kwa shangwe na vigelegele. Karibu, tunaweza.
Mungu akubariki sana na akutende mema. Umetupeleka vizuri. Bwana asifiwe. Na mashine zimeanza kuleta shida, maana shetani anatakaga kujitukuza, lakini ameshindwa. Bwana asifiwe. Jinsi tu umesimama, ningekuomba upate nafasi nyingine uweze kushangilia Bwana Yesu mara tena. Vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Piga shangwe na nderemo. Amen, amen. Shika mwenzako mkono, mwambie sasa tumeketi. Tusikilize kutoka kwa Mungu, sio kwa Pastor Peter. Tunasikia kutoka kwa Mungu ambaye hunena na watoto wake kile ameandaa kwa meza. Bwana asifiwe. Tunasikiliza kutoka kwa Mungu aliye juu ambaye huandaa meza akijua wenye watakulia hapo wako. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako kama ako kwenye meza. Muulize kama ako kwenye meza ya Bwana. Yuko tayari kusikia na kukula pamoja na malaika wa Bwana? Amekwambia nini?
Ako tayari.
Ako tayari. Mungu apokee sifa, heshima na utukufu wote kwa jina la Yesu Kristo. Adhuhuri ya siku ya leo, niseme kwa majina ni Pastor Peter, nimeokoka. Kristo wa Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Namtumainia kwa ajili ameniita, kuna mahali ananiandalia. Ninaenda mbinguni kwa imani na kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia nichukue hii fursa nimshukuru baba yetu wa kiroho. Mungu akubariki sana, akuinue na akutendee mema.
Na ukumbukwe na Jehova. Pastor Abraham, na wewe na ambaye umekuja siku ya leo, pia nichukue hii nafasi kukushukuru jinsi umeacha mambo yako ukaheshimu sauti ya Mungu, ukaheshimu amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni Mungu mwenyewe alipeana hiyo amri ya kutii siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata hiyo nafasi na umefika mahali hapa, jipigie makofi mazuri, jipigie makofi mazuri, maana kuna jambo na kuna neno lako siku ya leo ambalo Mungu ameweza kukuandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kile umekuja kutafuta siku ya leo kwa meza ya Bwana kiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana asubuhi tukifika huwa tunamuomba Mungu, yeyote atakayekuja siku ya leo Mungu awachilie malaika. Bwana Yesu asifiwe. Wa mahitaji, wa kukutana na mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jinsi umekuja, hujakuja bure. Kuna kitu na ambacho Bwana amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo na ambalo Mungu anaenda kukutendea kwa maisha yako, sio bure na sio hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neema ya kipekee na kuna nafasi nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna malaika Mungu ameachilia ili wakuhudumie na wewe utayaona matendo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ujumbe wa siku ya leo bila kupoteza muda kwa ajili ya shughuli ambazo ziko mbele yetu. Namshukuru Mungu na kusema ni asante kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo nimekuja nikuambia ya kwamba utashinda, lakini sio kwa nguvu zako, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Not by power, nor by might. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Not by power, nor by might. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, not by power, not by might,
Not by our power, not by our might,
by our might. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But the Holy Spirit of the Lord.
By the Holy Spirit of God.
Mwambie, but the Holy Spirit of the Lord.
By the Holy Spirit
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umepitia mambo gani, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo gani ambayo iko mbele zako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni mlima gani uko mbele zako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni majaribu ya aina gani, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikutie nguvu siku ya leo, nikuambie ya kwamba sio kwa nguvu zako utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Maana wale wamtumainia Mungu, wale humtumainia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu ya kushinda kila majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wangu siku ya leo, nimekuja kufariji mtu ako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie unaenda kuyashinda yale matatizo, yale mambo magumu, wale maadui wamekuwa wakikuinukia, unaenda kuwaweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Yale majaribu na ambayo umeyapitia, unaenda kuyaweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio kwa nguvu zako, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa nguvu zako utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho wa Mungu atashuka juu yako, atakujaza ujasiri na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kuyashinda yote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati Yesu alipaa juu mbinguni, Bwana asifiwe, aliwaambia wanafunzi wake, sitawaacha bure. Bwana asifiwe. Bali nitawaachia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Awe msaidizi katika maisha yenu na katika kazi ambayo nimewaachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nawe nimekuja kuambia siku ya leo, jua ya kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kushinda yote. Kama wewe uko na neema na kipawa cha kuhubiri, nimekuja nikuambie siku ya leo ya kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye tuliachiwa, atakuinua na atakuwezesha kueleza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Atakutia nguvu na utayashinda yote, na maana utukufu wa Mungu utaonekana. Hata nawe uko mahali hapa, ulikuwa umeinuliwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuweka chini, lakini neema imeshuka siku ya leo, neema mpya ya Roho Mtakatifu, nguvu mpya kutoka kwa Roho wa Bwana. Hiyo kazi iliisha, hiyo ndoa iliisha, hicho kibali kiliondolewa kinaenda kukurudia, maana nguvu za Roho Mtakatifu zinaenda kukushukia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda, ningependa tuingie katika kitabu kusoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor amekimbia na ni alikuwa asome. Sijui kama kuna hitilafu, lakini nasikia iko sawa. Amen.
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 Pigie.
Bwana Yesu makofi. Shangilia Bwana Yesu tena, aliye juu sana, aliye na neno lako siku ya leo, mpigie makofi mazuri. Amen. Na bila kupoteza muda kwa ajili ya wakati, na tupigie wote ambao wameshuhudia makofi mazuri, na wameshuhudia vizuri sana.
Yesu.
Mungu apokee sifa, heshima na utukufu wote. Tutaingia kwenye Zakaria 4. Zakaria 4 utaanza tu hapo 1 hadi 10. Amen. Urudi usome Waamuzi 14 1 hadi 7 na Mungu atawabariki. So tutaanza na Zakaria 4:1 tuendelee hadi 10 na tusikie. Maana not by power, not by our power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Not by our might. Bwana asifiwe.
Amen.
But the strength and the support of the Holy Spirit of the Lord. Amen. Tutayashinda yote maana tunaye Roho wa Bwana. Amen. Soma tusikie.
Amen. Zakaria mlango wake wa 4 mstari wake wa kwanza. Yule malaika aliyeongea nami akanijia.
Yule malaika aliyeongea nami akanijia.
Akaniamsha kama kumwamsha mtu usingizini.
Akaniamsha kama mtu amshangwe kutoka kwa usingizi.
Akaniuliza, unaona nini?
Akaniuliza, Unaona nini?
Nami nikamjibu, ninaona kinara cha taa ya dhahabu.
Nami nikamjibu, Ninaona kinara cha taa ya dhahabu.
Juu yake kuna bakuli la mafuta.
Juu yake kuna bakuli la mafuta.
Na taa saba.
Na taa saba.
Na kila moja ina mahali pa kutilia tambi saba. Verse 3. Karibu na kinara hicho kuna miti miwili ya mizeituni.
Kuna miti miwili ya mizeituni.
Mmoja upande wa kulia,
mmoja kwa upande wa kulia,
na mwingine upande wa kushoto.
Na mwingine upande wa kushoto.
Basi nikamuuliza huyo malaika,
Basi nikamuuliza huyo malaika, Bwana,
Bwana, vitu hivi vinamaanisha nini?
Vitu hivi vinamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Zakaria anaweza kunena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu hunena na watu wake kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale anazungumzia kwa ndoto, kuna wale anazungumzia kwa sauti, kuna wengine anapitia kwa maono, kuna wengine anapitia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine husikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana Jehova ako na njia nyingi. Roho Mtakatifu ako na njia nyingi za kunena na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunamuona Zekaria ambaye ameweza kulala na akaamshwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kusikia kuona maono. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie sana, tusikie itakuwa namna gani.
Ndipo yule malaika aliyesema nami akatokea.
Ndipo yule malaika aliyesema nami akatokea.
Akaniambia, inua macho yako sasa.
Akaniambia, Inua macho yako sasa.
Uone ni kitu gani kitokeacho.
Uone ni kitu gani kinachotokea.
Nikasema, ni kitu gani?
Ni kitu gani?
Akasema, kitu hiki ni efa itokeayo.
Akasema,
Tena akasema, Huu ndio uovu wao katika nchi hii yote.
Ndio.
Na tazama, talanta ya risasi iliinuliwa. Na tazama, mwanamke akaaye katikati ya hiyo efa akasema. Tuendelee.
Umefikisha wapi? Nimesikia kama umepotea.
Verse 8.
Haya, wacha nisome hii yangu kidogo. Tuanze verse 5. Akanijibu, hujui kuwa hivi ni vitu gani? Nikajibu, hapana bwana wangu. Kisha akaniambia, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli. Hapo ni verse 6. Umesoma verse 6?
Samahani.
Ehe, nimeona hujasoma hapo. Ehe, wacha tusome. Kisha akaniambia, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli. Ambia mwenzako, hili ni neno la Bwana kwako wewe ambaye umekuja siku ya leo.
Amen.
Kisha akaniambia, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana mwenye nguvu zote. Wewe ni kitu gani, e mlima mkubwa sana? Mbele ya Zerubabeli wewe utakuwa ardhi tambarare. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuona Zerubabeli anaweza kunenewa. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa ya kwamba hayo maono yote ambayo ameyaona, Bwana Yesu asifiwe, atakuja kuyashinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika anamwambia ya kwamba hayo mambo yote na ambayo ameyapitia, Bwana Yesu asifiwe, ataweza kuyashinda.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ataweza kuyashinda hayo maono na ambayo ameyaona.
Yes.
Mungu ananena na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Bwana ananena na Zerubabeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameachilia malaika juu ya Zerubabeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajua ya kwamba hayo maono yote na ambayo ameyaona, Bwana Yesu asifiwe, inaongea mambo yake ya kwamba sio kwa nguvu zake ataweza kushinda majaribu, maana sio kwa nguvu zake ataweza kuyashinda, lakini ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen. Yes. Yes.
Hata nawe nimekuja kuambia siku ya leo ya kwamba kuna mambo ambayo umeyapitia, ya kwamba kuna nguvu ambazo zimekuwa zikikupinga. Umejaribu sana kutafuta kazi, umejaribu kutafuta mahali pa kuweka biashara. Bwana Yesu asifiwe. Umejaribu kuingia kwa ndoa, lakini imeshindikana. Lakini nimekuja siku ya leo na ujumbe wako ya kwamba kuna neema ya Roho Mtakatifu unaenda kupokea siku ya leo, itakubeba, itakuinua, utaweza kupokea chochote na ambacho kimekuwa kikikupiga, inaenda kuondolewa. Unapokea nguvu mpya, unapokea nguvu mpya kutoka kwa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kupokea nguvu ya kushinda kila majaribu, ya kuwaweka adui wote chini, waliokupiga, waliokuinukia. Unapokea nguvu, pokea siku ya leo neema ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu leo ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu leo ya Roho wa Bwana, pokea nguvu siku ya leo za kushinda kila majaribu, pokea nguvu ya uwezo wa Roho wa Mungu ya kustahimili kila majaribu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu anakushukia siku ya leo. Hautawashinda kwa nguvu zako mwenyewe, bali utawezeshwa na Roho wa Bwana. Kama Zerubabeli jinsi amenenewa na malaika kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye hakujua ni jambo gani Mungu anataka kumwambia, lakini malaika ameweza kumfunulia. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hizo taa, hiyo mifereji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea kuhusu Zerubabeli ya kwamba anaweza kushinda, anaweza kushinda, anaweza kushinda sio kwa uwezo wake, bali ni kwa neema ya Roho Mtakatifu, bali ni kwa neema ya Roho Mtakatifu. Hata na nyinyi nakuja siku ya leo, na mambo mmejaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walikuinukia, walikupakia jana, walikushinda hapo mbeleni, lakini siku ya leo uko mahali hapa, wewe pokea Roho wa Mungu, wewe pokea Roho wa Mungu, wewe pokea neema ya Roho Mtakatifu, akubebe, akupiganie, akupe nafasi, uwezo kupigana, uwezo kuyashinda hapo unapitia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zerubabeli akaambiwa, sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako, lakini kuna neema ya Roho wa Bwana atakaye kuinua, atakaye kupigania. Hiyo ndoto umeota, hiyo maono umeona. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea mambo yako ya kwamba Mungu anakupigania, ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye atakaye kubeba, ndiye atakaye kupigania kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shangilia Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Jesus. Amen.
Amen.
Sasa soma hapo sasa, anza 7. Bwana Yesu asifiwe. Soma 7 sasa.
The same book. Amen.
Endelea sasa. Ndio ufikishe mpaka 10.
Amen. Verse 7. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli?
Nani wewe, mlima mkubwa, Mbele ya Zerubabeli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitu gani? Ni jambo gani? Ni mlima gani uko mbele zako?
Yes.
Wewe Zerubabeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlima gani? Ni
Atalileta lile jiwe la kuweka juu kabisa pamoja na vigeregere vyao.
Ndio.
Neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka msingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani yako na Biblia ya Kikuyu hapo? Atusomee verse 10.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na Biblia ya Kikuyu, kuna mtu ako na Biblia ya Kikuyu? Bwana asifiwe. Kuna yeyote? Zekaria verse 10. Ni nani anayeidharau siku ya mambo madogo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia ya Kikuyu ni sawa tu. Nitaelezea Biblia zingine za Kikuyu zinasema.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti watu hawafurahii. Bwana asifiwe. Kwa ajili wanaona mwanzo ni mdogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anayefurahia? Bwana asifiwe. Wacha nisome hii yangu Kiswahili kizuri. Bwana asifiwe.
Ndio.
Huo mstari wa 10 inasema hivi: ni nani anayedharau siku ya mambo madogo? Watu watashangilia watakapoona timazi mkononi mwa Zerubabeli.
Ndio. Ndio.
Hizi saba ni macho ya Bwana ambayo huzunguka duniani kote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi yako.
Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe. Huenda mwanzo ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Huenda umeanza biashara kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaidharau, lakini siku ya leo wewe unapokea roho. Wewe unapokea roho. Wewe unapokea roho ya kufanya biashara hata kimataifa. Pokea roho ya kuhubiri, pokea roho ya kufanya biashara hapa nje ya Kenya, hapa nje ya Kenya. Pokea roho ya kukuinua, pokea roho wa masomo, pokea roho wa kuinuliwa, pokea roho wa Bwana ya kukupigania maadui zako. Pokea roho, pokea roho, pokea roho, pokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulianza kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulianza kwa biashara kama ya roho.
Ndio. Yes.
Ni ya kwamba hujui haukuwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukuwa umejazwa na nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulianza kwa kabiashara kadogo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ya Kikuyu inasema ati matirakena mona gũtirĩ ũndũ mũnene ũrathiĩ na mbere.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapokuangalia, Bwana asifiwe, wanaona hakuna mambo unatenda, hakuna mahali unaenda, lakini nimekuja kuambia siku ya leo, unapokea roho wa Mungu, unapokea roho ya kufanya biashara kubwa, unapokea roho
Amen. Ndio. Yes. Yes. Yes.
wa kuinuliwa, unapokea roho wa kustahili vyote ambazo zimekuwa zikikupinga. Hiyo biashara itainuka tena, hiyo biashara itainuka tena, maana ulifanya kwa nguvu zako mwenyewe, lakini siku ya leo unapokea nguvu za Roho wa Bwana za kufanya biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mhubiri husema utajiri ni roho.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kufanya biashara na zikafanikiwa si bidii, ni roho.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tunapofunzwa mahali hapa tunaambiwa sio kwa bidii.
Ndio. Yes.
Ukitaka kufanikiwa tunawatolea Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unapotolea Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kuna roho unaingia ndani yako ya kile kitu unahitaji.
Amen.
Kuna roho Mungu huachilia. Kama umetolea dhabihu mambo ya ndoa, kuna roho huachiliwa ya kuanza kushughulika na mambo ya ndoa yako. Unapomtolea Mungu kwa ajili ya biashara, kuna roho Jehova huachilia ndani yako, na ikiingia lazima uinuke, ikiingia lazima uinuke, ikiingia hautapigwa tena. Siku ya leo ninakuja kuambia uweze kupokea, wewe pokea, au Unahitaji.
Je, unapokea roho ya kila na
Inamaanisha wakati unafanya hivyo, unakaribisha Roho wa Mungu wa kukuinua, kukufikisha mahali unataka.
Ndio. Aha. Ndio. Niguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hautafika hapo kwa nguvu zako, bali kwa neema na nguvu za Roho wa Bwana.
Ndio. Amen. Yes.
Shangilia Bwana Yesu.
Thank you Jesus.
Haya, kwa ajili ya muda, ikiwa katika Waamuzi 7 waanze hapo 1.
Amen. Waamuzi
14, pole. Nilikuwa nimekwambia 14. 14 waanze 1 hadi 7.
Waamuzi mlango wa 14 mstari wake wa kwanza. Siku moja Samsoni aliteremka na kwenda Timna,
Siku moja Samsoni aliteremka na kwenda Timna,
ambako alimuona msichana mmoja Mfilisti.
ambapo alimuona msichana mmoja Mfilisti.
Aliporudi nyumbani akawaambia wazazi wake,
Aliporudi nyumbani akawaambia, akaelezea wazazi wake,
nimemuona msichana mmoja Mfilisti huko Timna, niozeeni msichana huyo.
Aha. Aha.
Lakini wazazi wake wakamwambia, je, hakuna msichana yeyote miongoni mwa ndugu zako au kati ya watu hata uende kuoa kwa Wafilisti?
Aha. Je, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi wake wakamuuliza Samsoni, hakuna watu mahali hapa kwetu?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi unaenda kuoa kwa Wafilisti?
Ndio.
Unawezaje kwenda kutafuta msichana kwa Wafilisti?
Ndio.
Hapa kwetu kuna wasichana unaweza kuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Wafilisti wasiotahiriwa.
Wafilisti wasiotahiriwa.
Lakini Samsoni akamwambia baba yake,
Lakini Samsoni akamwambia baba yake,
niozeni msichana huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kitu hawakujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu ndani ya Samsoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aweze kuwa huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Ili apate nafasi ya kupenya kwa Wafilisti, ili aweze kuwanyanyua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unajua Samsoni alikuwa ni mwana wa Kiranio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nywele zake hazitawahi kukatwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Roho wa Mungu atakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za Mungu zitakuwa ndani yake. Kwa hivyo ikawa ni mpango wa Mungu Samsoni aweze kuoa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili aweze kupata nafasi ya kupigana na Wafilisti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano wa endelea usikie, utusikie.
Niozeni msichana huyo maana ananipendeza sana.
Maana ananipendeza sana.
Wazazi wake hawakujua kwamba huo ulikuwa mpango Mwenyezi Mungu.
Hawakujua ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu aweze kuoa huko ndio apate nafasi.
Ndio.
Maana kuna nguvu ambazo ziko ndani yake za Roho wa Bwana za kupigana na Wafilisti. Kwa hivyo Mungu akatengeneza nafasi kama hiyo ili Samsoni aweze kupata nafasi kuingiana na Wafilisti, aweze kuwapiga.
Ndio.
Maana Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Maana nguvu za Jehova ilikuwa ndani ya Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa mtu wa kawaida, hakuwa mtu wa kawaida. Jambo lolote alikuwa anafanya, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anawezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu.
Thank you Jesus.
Aha.
Ambaye alikuwa anatafuta kisa cha kuchukua hatua dhidi ya Wafilisti.
Ndio, ndio hiyo.
Wakati huo Wafilisti walitawala Waisraeli.
Wakati huo Wafilisti walikuwa wametawala Waisraeli kwa muda mrefu.
Samsoni na wazazi wake waliondoka kwenda Timna.
Ndio.
Walipofika huko kwenye mashamba ya mizabibu,
Walipofika huko kwenye mashamba ya mizabibu,
mwana simba mmoja akatokea akamhurumia Samsoni.
mwana simba akatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, mwana simba akatokea.
Mwana simba akatokea.
Mwĩre kĩana kĩa mũrũthi.
Kĩana kĩa mũrũthi.
Yaani mwana indo nĩamonete mũrũthi haha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamewahi kuona simba?
Ndio.
Kaĩ mũtarĩ mwathia nĩvo wananchi kana atĩa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamewahi kuona simba? Wangapi wamesikia jinsi anaroa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ananguruma. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni sauti ya kuogofya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata akiroa tu, Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe utaogopa. Bwana asifiwe. Hata kabla hujamuona, sauti peke yake inakuogofya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitoa tu ile sauti ya mgurumo, hata kama hujamuona, Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Unajua kweli huyo ni simba.
Aha.
Ambia mwenzako, huyo ni simba.
Huyo ni simba.
Huyo ni simba ameguruma.
Ndio.
Huyo ni simba ameguruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika simba ni wa kuogofya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wanyama wengine wote porini wanamuogopa. Bwana asifiwe.
Ndio.
Ni mmoja kati ya big five. Bwana asifiwe. Iko hapo, maana simba ni mjasiri na mwenye nguvu nyingi. Bwana asifiwe. Hata akikamata mnyama mwingine hawezi kujitoa. Lakini tusikie vile imefanyika wakati Roho wa Mungu ameshuka kwa Samsoni. Ehe.
Verse 6.
Ndio.
Basi Roho ya Mwenyezi Mungu ikamwingia Samsoni kwa nguvu.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Roho ya Mwenyezi Mungu ikaingia kwa Samsoni kwa nguvu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, ikafanya nini?
Akamrarua simba huyo kama mtu araruavyo mwana mbuzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mmesema mmewahi kuona simba. Bwana asifiwe.
Amen.
Mũrũthi ũkoragwo na ng'ombe ya gĩcenji ciĩtagwo atĩa? Kabĩmbi. Ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwa kubwa. Bwana asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko na nguvu nyingi. Bwana asifiwe. Lakini hapa tunamuona ameweza kumtokea Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Samsoni, lakini Roho wa Mungu akaingia kwa nguvu ndani ya Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Alipopokea huyo simba akakuja kwake mara moja, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akaingia ndani ya Samsoni. Samsoni akaweza kupokea nguvu zaidi, akanyanyua, akamshika, akamkamata. Bwana Yesu asifiwe. Akatapilia, akamnyanyua jinsi mtu kunyanyua mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni simba mwenye nguvu, amekuja, amemjia Samsoni, lakini nguvu za Mungu zinaingia ndani ya Samsoni, ameweza kupigana na hii bawa na hii simba. Bwana Yesu asifiwe. Hata na siku ya leo kuna jambo limetokea kwa maisha yako, linakutishia. Hata wewe siku ya leo kuna jambo limekushinda, lakini leo unaenda kupokea nguvu mpya, nguvu za Roho wa Bwana. Pokea leo, pokea leo, pokea leo nguvu za Roho Mtakatifu za kunyanyua kila aina za simba, kila adui. Pokea nguvu mpya za Roho wa Mungu za kunyanyua, na kunyanyua na kurarua simba wote wanaokuzingira, simba wote wanaopigana na baraka zako. Pokea leo nguvu za Roho, nguvu za Roho, nguvu za Roho. Pokea leo nguvu za Roho, pokea, pokea leo uwezo Roho Mtakatifu utanyanyua hizo shida, utanyanyua hizo maadui, utanyanyua, utakabiliana na maadui, hawatakuweza. Maana nguvu za Mungu, nguvu za Roho zitakuinua, zitaingia kupenya ndani yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukijipigania, lakini siku ya leo nimekuja kukuambia, ukijipigania mwenyewe utashindwa, lakini siku ya leo nimekuja kukuambia, Mungu amekuonekania, anawachilia roho ndani yako ya kupigana na hao maadui, ya kukabiliana na hizo nguvu zimekupita nguvu, hiyo maagano, hiyo madhabahu ya kwenu, unapokea nguvu kuwaweka chini, pokea nguvu kuweka hiyo madhabahu, hizo madhabahu, hizo nira, pokea nguvu, pokea nguvu Roho wa Bwana kukatakata kila nira, kuvunja kila nira, kukatakata kila minyororo, pokea nguvu ya kukabiliana na simba wanaokuja kwa barabara, kwa njia yako, kuzuia kuingia kwa baraka zako katika jina la Yesu. Pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo. Maanisha ukipokea, maanisha ukipokea nguvu mpya, Roho wa Bwana kukubeba, usipiganie tena, usijipiganie tena, maana umepokea nguvu zitakupigania. Roho wa Mungu atakupigania, atakutetea kuanzia leo hadi uingie na upenye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanyamazishe waliokuinukia.
Ndio.
Adui zako watashangaa kumeenda namna gani.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo, jinsi umekuja, unaenda kupokea nguvu ambazo zitakuwezesha.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Thank you, Jesus. Bwana Yesu makofi. Ukisimama kwa miguu yako, ukisimama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Umaanishe ukipokea, maanishe ukipiga makofi yako, ukipiga makofi yako, kwamba umepokea nguvu za Roho za kukuinua, za kukubeba, za kukuwezesha kunyanyua simba.
Amen.
Mwambie mwenzako kunyanyua simba.
Kunyanyua simba.
Sio kwa uwezo wako, bali ni kwa uwezo wa Roho wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye umepokea siku ya leo, ndiye atakaye kupigania. Wewe unachohitaji ni kujiachilia kwake. Na nimemaliza, na nimemaliza. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Barikiwe na Mungu. Kama kuna mtu angependa kuokoka, nionyeshe kwa ishara ya mkono ili uweze kupokea Roho Mtakatifu siku ya leo. Haya, karibia hapa mbele brother. Kuna mwingine angependa kuokoka ili uweze kupokea Roho wa kukubeba. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Mwingine hatujafunga, hatujafunga. Unaweza kupokea Roho Mtakatifu atakaye kuwezesha kunyanyua hayo majaribu. Bwana asifiwe, ambayo yamekuwa yakikutishia katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kama hakuna, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuwaombea na Mungu atawabariki sana.
Amen, amen, amen. God bless you. Piga mchungaji makofi mazuri. Ametuhubiria vizuri. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki sana na watende mema. Tuketi chini sasa. Na Mungu awainue. Haya, karibia, songea hivi kidogo. Inueni mikono juu. Sasa niwaombee. Nataka muombe maombi ya toba kwanza. Tunarudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba siku ya leo utanisamehe kila dhambi na makosa nimetenda kinyume na sheria zako. Nioshe leo na unitakase kwa damu yako. Niondoe kwenye kitabu cha mauti, kitabu ya mauti, na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Leo nimeokoka na nimeamini. Kwa jina la Yesu nimeomba na nimekiri. Amen. Baba Mtakatifu wa Israeli, nainua Baba wapendwa hawa Baba mikononi mwako. Tazama, baada ya neno wamesikia Baba uwezo wa Roho Mtakatifu, na wangependa kupeana maisha kwako pumba wa mchana wa leo. Na ndio maana Baba ninaungama kila dhambi na makosa yote wametenda, hata zile wametenda bila kukusudia. Naungama zote Baba, naitoa mabegani mwao, naleta mzigo wa dhambi na makosa mikononi mwako Yesu mwana wa Mungu. Yesu ni mtetezi mbele zetu, mbele za Mungu Baba yetu. Tetea wapendwa hawa mbele za Mungu, wakasamehewe kila dhambi na makosa. Waoshe Baba kwa damu yako Yesu itiririka msalabani, ukawaoshe na kuwatakasa na rehema. Kuanzia leo Baba wamefanyika viumbe vipya. Waondoe kwenye kitabu cha mauti, waandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Leo hii ninaomba Baba waepushe na kila maroho yote ya kuzimu, madevilworship, maajenti wa shetani wa milima, Bwana wa majeshi, na warudishe nyuma kiroho. Hiyo maroho yote nimeikataa na nimeikemea leo, haina mamlaka kwa maisha yao kuanzia leo. Wewe shetani, sikia hii, hauna mamlaka kwao, hawa si wako tena, hawa ni wa Yesu. Remove your hand from their life kuanzia leo, na nena utakaso wa damu ya Yesu na ujazo wa Roho Mtakatifu uwe ndani yao, ukawapiganie na ukawashindanie. Kwa jina la Yesu nimewaombea Baba na kuamini. Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu. Mungu awabariki sana. Geukeni hivi sasa. Nataka muinue mikono hivi msalimie watu, waambie Bwana Yesu asifiwe. Sasa mmeokoka, hiyo ndio salamu, waambie Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kanisa ikiisha, msiende, mbaki hapa, ninakuja tuongee, mwekeni viti pale, takuja tuongee na nyinyi. Amen. Wapigie makofi, wakaribishe, wakaribishe kwa ufalme wa Mungu, na Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Salimia mwenzako, mwambie upokee nguvu za kushinda. Leo.
Mawili watatu, mwambie upokee nguvu za kushinda kila majaribu, nguvu za kuvunja kila milima mbele yako. Mwambie mgeukie, mwambie kila mlima iko mbele yako. Roho ya Mungu naizamazisha leo na iondoke kwa maisha yako katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mungu awabariki na watende mema katika jina la Yesu. Nipe hiyo kitabu. Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo nataka sasa tukaweza kuingia tumetangaza matangazo kidogo, tulipoanza nataka tukaingia kwa kumtolea Mungu, tolea Mungu sadaka.